Wateule ni wachache, na tunavyoona watu wengi wanaingia kanisani, lakini wale ambao wanashika neno la Mungu ni wachache. Wanahubiriwa hawasikii, wanasema kabisa wanahubiri watu hawasikii neno la Mungu, wanawahubiri ile saa iko mkanisa, amen, wanasema haleluya, amen. Akitoka tu anaingia kumlango, ale vile wenye alihubiriwa vinaishi. Na wakimuuliza sasa walihubiri nini mule, sasa ya mhubiri alikuwa hatari kabisa, mambo ilikuwa mazuri, alikuwa asema ilikuwa kabisa, alisema nini? Aseme kabisa ili tunatoka mule kabisa tumebarikiwa. Mnabarikiwa na neno gani? Hakuna neno lenye atashika. Na kuna wengine wanaingia mule mkanisa, iko mkanisa, iko mule, iko na anaingia mule, iko na hii siku za leo iko ku telefoni yake, iko ku telefoni yake, anatoka mule bure. Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wale wateule wanakuja mule, anajua shabaha yake ni kusikia neno la Mungu. Anakuja anaingia mule, atapata neno, hata kama atakamata yote, lakini atakamata neno yenye itamubariki. Sasa kweli nimesikia neno kabisa, Mungu anasema nasi leo. Unafika kunyumba, atakutana mwenzake asema kule kwenye tu ilikuwa wewe mwenyewe ulienda kanisa. Wenyewe tulienda kanisa bwana, tunasikia neno kama hili, wametufundisha ama tumefunzwa hivi, hii ndio tunasikia. Mungu asifiwe sana. Na Mungu atuwezeshe kuwa miongoni mwa wale wateule, kwa sababu wanaoitwa ni wengi, wateule ni wachache. Wewe na mimi tujikaze, tubaki katika uteule, kwa sababu Biblia inasema hapa manabii wengi wa uongo watakuja na watadanganya angalau hata wateule, na wateule wanaweza kudanganywa na ile miujiza ambayo wanaona. Na Yesu anasema kwa ile mstari wa 25, nimekwisha kuwaonya tayari, nimewaonya mbele. Yani ametuonya mbele, tutakavyoona ile isituvute, isitutoshe kwa msingi wa imani, ndiyo neno la Mungu. Yani ubakie tu unafata nyongezo kuliko kwenye ungefata ile sehemu kubwa. Nadhani sisi sote tunaona dunia gisi inaendelea, na gisi tulihubiriwa Injili, na gisi tunajua, tunaona mambo yanabadilika. Leo watu gisi wanajibeba mkanisa imekuwa kinyume. Unaona mavalio iwe ya wamama mwenye alishakuwa na watoto, alishakuwa na wajukuu, lakini anaingia mkanisa anabadilisha pantalo. Unajiuliza huyu anabanisha sa mwenye anaenda anavala ile maillot de bain, ile pantalo ya maillot de bain, anajua anabeba mkanisa, sa mwenye anaenda kukoka. Mungu ahurumie watu na Mungu atuhurumie. Tusimame kwa msingi wa imani yetu, neno la Mungu. Shetani asitutoshe kwa kutumia watumishi wake, na ni wengi wamekuwa kanisani. Wewe na mimi tusimame, uko mteule, Mungu amekuteua. Sasa usikubali kurudia nyuma, simama. Yesu Kristo yuko karibu. Tunaishi siku za mwisho. Yesu anakuja siku na saa yenyewe hatujue. Tukeshe katika neno la Mungu. Tukeshe katika neno la Mungu. Tunaishi siku za mwisho. Mungu abariki neno hili ndogo ile tunaenda kuomba. Wewe na mimi tuweze kukesha. Na wale ambao wanataka kutubu, Mungu awasamehe, watoke katika mivutio ya kwenda kanisani na kurudia bure. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea wale wote ambao wanataka kutengeneza maisha yao. Mungu, unajua kila mmoja amevamiwa namna gani, uwawezeshe kushinda na wasiwe Wakristo wa kuitwa bila kuteuliwa. Ila tunawaombea Bwana wawe miongoni mwa wale ambao wameteuliwa, ama tuwe miongoni mwa wale ambao wameteuliwa. Asante Mungu kwa sababu uko mwaminifu na utafanya, katika jina la Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Msimamizi, karibu kuendelesha mambo mengine.
Tunasema asante Baba. Tunasema asante kwa neno kwa neno. Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Na tena natamani tuwakaribishe kwa hii nyimbo ya 19.